Ulichotaka kumuuliza kuhusiana na kwa nini Marioo mpaka leo anamficha mtoto aonekani,
Sasa mi
Ah, sasa mtoto si
hatujui sura yake.
nakubaliana na kumficha mtoto.
lakini mtoto si ni mambo pasono kaka.
Eh,
Au nauliza wewe kaka?
Okay.
anauliza yeye.
Basi nauliza mimi kwa niaba ya Amina, sawa?
Anauliza yeye. Wewe unataka afanye nini?
Eh.
Kwa niaba ya Amina Ali.
Ah, nafikiri tu sana sana mama yake mwenyewe hajaamua kusema kwamba mtoto wangu anataka watu wamuone mpaka afike kwenye level fulani ya ukuaji, na mimi pia nimeona ni kitu kizuri.
Husda.
Watamuona tu, hamna shida.
Mtoto wa pili lini?
Bado sijafikiria.
Ah. Wananchi mmekuwa haraka sana.
Mara hii.
Hatuna muda. Wananchi
Kuna kitu
Eh bana,
hatuna.
mimi namuongea, umesema husda.
Mos.
Husda ni nini kwani?
Hasad, jicho baya.
Kwa hiyo mnaogopa jicho baya mtoto ata.
Ah, yeye ni mimi nakasema.
Kwa Tanzania tuna majicho mabaya.
Ah, yeye ni mimi nakasema.
Mtoto yoyote akizaliwa lazima uogope hasad.
Hiyo ni ya
Ndio maana lazima uogope. Binadamu sio wote wema.
nashukuru.
Na wengine wema, lakini kuna mtu ametamani sana kile cha kwako. Ile mtoto mzuri, mtoto ametamani too much, na yeye anatamani ingekuwa wa kwake. Hiyo nayo inakuwa mbaya.
Eh, inapitiliza.
Na nasikia kafanana na bibi yake zaidi kuliko
Sio kitu kibaya, si familia hiyo.
Asante kaka sana.
Ya familia.
au kafanana nani?
Mbona unanichimba sana?
Sijui tukafanana nani.
Mbona unafungua sana kodi?
Bwana we, mimi naomba nisome.
Nachomshukuru Mungu tu nimepata mtoto mzuri.
Safi.
Mashallah.
Afya ipo fresh.
Nafurahi na namshukuru mama yake pia. Kila kitu proper.
Basi jambo la msingi.
Yeah.
Amefanana wewe na mama.
Kila mtu. Kagusa kila sehemu. Wewe mwenyewe ungekuwepo angechukua pua hiyo.
Bado shida ndoa tu. Shida ndoa tu ndo Sudi anasema ndoa siioni, Marioo haonekani kama.
Ndio atakuja inshallah.